Kwa majina anaitwa Zuberi Mwinyi, mimi ni katibu mwenezi taifa chama cha ADA TADEA. Nipo hapa leo kwa ajili ya kutoa tathmini ya changamoto au matatizo yaliyojitokeza wakati wa uandikishaji wa daftari la wapiga kura 2024. Matatizo yaliyojitokeza haswa kwa sisi wapinzani ni kwamba kulikuwa na matatizo mengi upande wetu sisi wapinzani. Cha kwanza, wapinzani tulishindwa baadhi ya vitu kuvitekeleza, ndio sababu tunasema kwamba inaweza ikasababisha tukawa bado hatujafikia malengo. Tunaposema hatujafikia malengo, ina maana kwamba sisi kama wapinzani inabidi tuwe tunajipanga mapema kuweka vitu vyetu sawa ili tutengeneze kila kitu ikae sawa. Kwa sababu tatizo kubwa la kwanza ambalo tulilikosea ni kwamba vyama vya upinzani wengi hatujaweka mawakala ambao walikuwa ni halisi, kwa sababu unakuta katika mtaa inatakiwa uweke wakala ambaye ni muhusika wa mtaa. Sasa ukimweka wakala ambaye si muhusika wa mtaa, ina maana atakuwa hajui zile pointi wala hajui watu ambao wanaifanya kazi kwa eneo lile. Sasa mwisho wa siku inakuja kwamba kila kitu kinakuwa kimefanyika, lakini sisi unakuta sasa tumeweka watu ambao wanakuwa sio. Sasa unakuta ndo maana ni moja ambayo itasababisha sisi tuweze kufeli kwa huko mbeleni. Cha pili ni kwamba vyama vya upinzani bajeti yetu ni ndogo sana. Sasa kama bajeti ni ndogo, ina maana kwamba hatuwezi kufika malengo, kwa sababu unakuta CCM walichokifanya ni kwamba wao wana bajeti kubwa. Sasa wameweka mawakala, wanawapa chakula, wanawapa kila kitu. Sasa sisi tumeweka mawakala, hatuna pesa kuwalipa, hata hela kuwapa chakula tumeshindwa. Kwa hiyo mawakala wamekaa pale. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo navizungumzia ili kwamba kipindi kijacho tujipange, tuweze kujua tutafanyaje na tutafikia wapi, kwa sababu tukiwa tunalalamika na kutoa mambo mengi inakuwa sio sahihi. Kikubwa tuje tufanye kitu ambacho kinakuwa ni sawa sawa ili tuweze kufikia malengo. Malalamiko hayatusaidii kitu hata siku moja. Kingine ni kwamba wapinzani hatujatoa elimu kwa mawakala wetu. Hilo ni tatizo kubwa. Haiwezekani unampeleka mtu kwenye uwakala hujampa elimu. Hizo changamoto inabidi tuzifanyie kazi ili kipindi kijacho basi haya mambo yasijirudie, kwa sababu hujampa mtu elimu, umempeleka. Sasa anakwenda pale hajui cha kufanya, inafikia mwishoni anatoka nje, anarudi ndani, anaenda chooni, hajui kwamba pale kaenda kusimamia kitu gani au ni nini anahitajika kukifanya. Hao ni matatizo ambayo yaliotukabili sisi wapinzani mpaka hivi sasa tunasema kwamba huenda tukawa ni sisi wenyewe ndio tumesababisha mambo mengine mpaka tunaanza kulaumu kwamba mambo sio mazuri, lakini sio kwamba mambo sio mazuri, ni kwamba inabidi tukae tujipange, tuone nini cha kufanya huko mbeleni. Kingine ni kwamba elimu kwa wananchi ya uandikishaji ilikuwa ni ndogo sana. Ingawa kwamba ilitolewa sehemu nyingi, lakini vile vitu vilivyotolewa ilikuwa kwamba wametoa elimu lakini watu wakawa hawajaelewa. Watu wengine unamuuliza vipi, anakuambia mimi nitakwenda au mimi siwezi kwenda kule, ni mbali, wakati ni muhimu wewe kujiandikisha. Sasa hicho pia ni kitu ambacho kilisababisha mpaka hapa tulipo tunasema kwamba tunaendelea, lakini sio sawa. Sasa jambo jingine ambalo ndilolisikia leo kwamba kuna Mheshimiwa Godbless Lema amezungumzia kuhusiana na mambo ya changamoto ambazo zimetokea kwenye hili jambo. Sasa haya mambo anaongea Godbless ni mambo ambayo sio ya msingi, kwa sababu yeye kama yeye anatakiwa tukae sisi kama vyama vya siasa tuone kwamba tunafanyaje haya mambo kwa vizuri, kwa sababu mambo mengi ni uzembe wetu, na pamoja na uzembe lakini ni kwamba hatuna uwezo, pesa hatuna pesa. Sasa hicho kimesababisha kwamba kwa nini sasa kuanza kulaumu tume, kumlaumu rais, kumlaumu nani, sio sawa. Anatakiwa yeye aangalie kwamba ni nini cha kufanya. Alafu tukiongea sisi kama wapinzani tunasikilizwa na watu. Sasa tukiongea maneno mengine makubwa yanakuwa kama uchonganishi, kitu ambacho kinaweza kusababisha kuvuruga amani ya nchi. Hii nchi ni ya Watanzania, hii nchi sio ya mtu. Sasa ni jukumu letu sisi kama wananchi kuangalia ni vitu gani tuweze kufanya ili tuweze kufikia. Ndio kama nilivyosema, kuna changamoto zimesababisha sisi paka tunaona kama vile tunaonewa, lakini hatuonewi kwa sababu ni kama hivyo sasa hatujajipanga, kwa sababu haiwezekani wewe unamchukua wakala anatoka sehemu nyingine unamweka kata nyingine, hajui mtu, hajui kitu chochote. Unategemea hapo kuna ushindi au unategemea hapo kuna nini kitaendelea? Kwa vitu vingine tukae tuone kwamba tunafanyaje, lakini ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunayafanya yawe sawa. Kwa hiyo nilikuwa namshauri tu Mheshimiwa Godbless aachane na mambo ya kuongea vitu vingi ambavyo vina msingi. Tusiongee vitu ambavyo vina msingi, tutafute vitu ambavyo vya kujenga nchi, tutafute vitu ambavyo vya kuwasaidia wananchi, kwa sababu hii nchi Tukiongea vingi tutavuruga hii amani, na hii amani kuirudishia haiwezekani, kwa sababu nimesikia anasema sijui rais kamweka Mchongela sijui nani, au yote ni mambo ambayo hayana msingi. Tutafute ni jinsi gani, tuangalie changamoto gani zimetukumba sisi mpaka tulikofikia hapa. Ndio kama nilivyosema, changamoto zilizotukumba sisi ni pamoja na kutokuweka mawakala ambao ni wa uhakika. Tumesema kwamba bajeti yetu ilikuwa ni ndogo, kwa hiyo tutafute tutafanyaje kipindi kijacho ili tuweze kuweka bajeti nzuri na tuweze kufikia malengo, kulikoni kuanza kulaumu na kuanza kuleta mambo mengi ambayo hayana msingi. Kwa hiyo namshauri Godbless Lema kwamba tuachane na siasa za majitaka, tufanye siasa za kweli. Kusema la swala la sensa au kwamba idadi ya wapiga kura ni kubwa, hilo tunaweza tukasema kwamba kwa sababu katika tathmini inatakiwa kwamba nusu ya wapiga, yani nusu ya wakazi ndio wapiga kura. Sasa kama watakuwa wamezidi, ni kwamba watu wamejitokeza kwa wingi, na watu wamejitokeza kwa wingi hata kama wameandikishwa lakini sio wahusika wa vituo kama watu wanavyolalamika. Hilo sasa sio swala la kumlalamikia mtu, ni swala la sisi kujipanga, kwa sababu kama hatujaweka mawakala, hatujafanya maandalizi mazuri, hakuna haja kulaumu. Kwa hiyo kujiandikisha ilikuwa ni sawa, kwa sababu tukiangalia tume au tukiangalia hii TAMISEMI imepeleka vitu vyote viko sawa, kila kitu, kwa sababu tumezunguka vituo vyote kuangalia nini kinachoendelea. Tumezunguka, tumeona kila kitu kinaenda vizuri, mambo yote yako sawa. Sasa haya mengine ni kwamba sisi wenyewe tunatengeneza tu kama vile uchonganishi, lakini ni vitu ambavyo havina umuhimu sana kwa nchi, kwa sababu nchi inahitajika amani na utulivu. Kwa hiyo tujitahidi sana, tutafute pointi za kuongea kwa wananchi ili waweze kutuelewa na tuondoe haya ambayo yalotukabili.
Wanafunzi kujiandikisha ni dhambi?
Mwanafunzi kujiandikisha ni halali yake, kwa sababu kama katimiza umri wa miaka 18 na kuendelea anahitajika ajiandikishe, kwa sababu ni haki yake kikatiba, kwa sababu tunachoangalia ni katiba. Katiba inasema mtu yote anaweza kujiandikisha. Sasa tukisema kwamba wanafunzi wamejiandikisha, wacha wajiandikishe, sababu ni haki yao kujiandikisha, umri wao unawaruhusu. Kwa hiyo wanatakiwa na wenyewe waanze kujipanga kwa ajili ya kuja kujenga nchi.
Je, kama kuna mtu unaamini kuna mtu alokufa ameandikishwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa?
Unajua sasa ndio haya tunasema kwamba kwa mfano kama Godbless anavyoongea ni mambo chonganishi. Mimi ninachosema tujipange sisi kama wapinzani. Mambo mengi haya ni mambo tu ambayo ni propaganda, kwa sababu tumeprove vipi kwamba huyo mtu kafa? Tuna uthibitisho gani? Kwa hiyo vitu vingine tunaongea tu kwa ajili tu, ni lazima tuongee, lakini ndo nasema hayo mambo tuyaache sasa, tubadilike, tuongee vitu vya msingi, tuone kwamba tunaenda wapi na tutafika lini.
Je, kama chama cha upinzani kuna baadhi ya watu majina yenu yamechanwa katika vituo vya